Mungu anataka ndoa ijengwe na kukua miongoni mwetu, isiwe kitu cha dhihaka, isiwe kitu cha kufanyia majaribio kwamba aise, ngoja nijaribu kuingia kwenye ndoa, mambo yakinishinda bwana, tunaachana. No. Hivyo kile kiapo unakipeleka wapi? Kwa hiyo katika ndoa kitu kingine tunatakiwa lazima tuwe jasiri. Ujasiri ni muhimu sana. Wenzi wengi pale hisia zinapopungua huambiana kuwa hawapendani tena, kwamba haamini kwamba anaweza akapendwa, na wengine wanaamini ule uongo kwamba pendo limepotea kabisa na hana nafasi tena ya kuweza kupendwa, hakuna njia ya kulirejesha, hivyo waachane, kwamba ndoa yao haitawezekana kuwakamilisha kama mume na mke kwa sababu ya upendo kazi yao umeisha. I don't love you anymore. Oh, imekuwaje? Kwani msingi wa pendo lako lilikuwa nini? Pale tunapokosa kujua msingi wa pendo la ndoa, hapo ndipo ndoa inakosa thamani. Wengi baadaye tunajilaumu hata kuona kwamba hatuna bahati ya kupendwa. Wengine wanajilaumu kwamba wao ni chanzo cha matatizo. Nilishakaa na wanandoa wengi tukazungumza nao, sasa kwa nini mmeachana? Anasema, baba, nafikiri mimi sikujua, nilikosea, huyu hakuwa mume wangu. Alikupeleka huko nani? Nani alikufundisha kwamba huyu anaweza akakuoa wewe? Na huko ndani wanaweka laiti nyingi sana, kwamba laiti ningejua, laiti ningemfuata yule boyfriend wangu wa kwanza, alinipenda sana yule kijana, mimi nikampuuza. Hizi laiti nyingi sana katika uchambuzi wa hali ya ndoa si suluhisho. Shauku nyingi huongezeka hasa pale wanapoona rika lake bado wako kwenye ndoa na wanaanza kuwa na watoto na kujiona katika marafiki zake yeye ndiye kituko, hana mpenzi wala mwenzi, haoni wa kumpenda wala wa kumpa salamu akipita barabarani. Haya ni mambo ya kawaida kabisa ambayo vijana wengi wanakumbana nayo. Ni mambo ambayo yanararua nafsi zao na kuwaingiza katika mahusiano maharibifu wanaojutia baadaye.